Mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa tunapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi, na hii ndiyo sehemu pekee ambako wewe unaweza kupata habari mbalimbali za michezo za hapa nyumbani na nje ardhi ya Tanzania, kikubwa tulizofanyiwa tafiti kwa kina zaidi. Na sasa kuna taarifa kutoka katika chama cha soka Tanzania, hapa nikizungumza Tanzania Football Federation, ambacho kinasema hivi: Dirisha dogo la usajili kwa klabu za ligi kuu ya NBC Premier League Championship, First League na ligi kuu ya wanawake yani Serengeti Lite imefunguliwa leo Desemba 16 na itafungwa Januari 15. Katika kipindi hicho klabu zinatakiwa kutumia, kufanya na kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa. Klabu yoyote itakayokuwa na changamoto iwasiliane na TFF idara ya mashindano. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha. Ni vyema klabu zikakamilisha usajili na uhusiano kwa wakati. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Desemba 16 ambako hii leo. Sasa hizi taarifa zitakuwa ni taarifa za chachu ya kuendeleza soka letu la Tanzania, kwa sababu zilitoka jana, lakini licha ya kutoka pakawa na tetesi nyingi kwamba Simba wakasema kwamba Chama anaweza kurudi, wengine wakasema Chama pia anamtaka Yanga. Kwa hiyo kuna vuta ni kuvute ya usajili, na hizi ni taarifa rasmi ambazo zinaweza sasa zikaboresha soka letu la Tanzania, kwa sababu kwa hichi kipindi kidogo ambacho wamecheza mechi takriban 6 kwa kila timu, hakika najua watakuwa wamejifunza, wameona madhaifu yako wapi, mapungufu yako wapi. Na huku tunasikia kwamba Makusu anataka kutua Yanga, huku nasikia sijui Coast wamemsajili mshambuliaji kutoka Kaizer Chiefs. Kwa hiyo habari ni nyingi, lakini kwangu mimi naona kwamba itakuwa ni taarifa nzuri ambayo sasa inaleta mwamko katika usajili wa ligi kuu Tanzania bara na pengine kufanya watu wacheze vizuri na ligi kuwa bora zaidi. Lakini kubwa ni kuendelea kusubiri na kuona ni kwa namna gani ambavyo sasa ligi yetu itakuwa baada ya kutangazwa msimu mpya wa dirisha dogo la usajili toka ligi ya NBC ianze kuchezwa, kutokana na kuwa mdhamini mpya ni NBC, kwa sasa hivi inaitwa NBC Premier League. Sasa huu ni usajili ambao utahusisha nyanja nyingi, hapa nikizungumza ligi ya wanawake, Championship, First League na vitu kama hivyo. Hakika timu zetu za Simba na Yanga na timu zingine ambazo zinashiriki ligi hii, ni kikubwa ni kuanza kutumia muda huu kuona mapungufu ambayo aliyapata ili kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Kwanza kongole kwa TFF kwa habari hiyo, kwa sababu hii habari inasaidia ni kwa namna gani ambavyo soka letu litakuwa, na ni habari nzuri ambayo itajenga taswira nzima ya ligi yetu hii pendwa kabisa, ambayo ligi yenye thamani kubwa na ligi ambayo imepanda uthamani wake kutokana kwamba timu zinazoshiriki kuna mabonus kama yote, na hivyo wadhamini wameongezeka, wamekuwa wengi. Kwa hiyo kikubwa tutaona soka safi ambalo linampendeza kila mtu na kuvutiwa na soka ambalo linachezwa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, sehemu pekee hapa ni kupitia Mandai TV Online tunapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi nikwambie tu sina cha ziada mpaka wakati mwingine hapa hapa unaweza kujifunza ama kupata habari zingine nyingi zaidi za kina.